Eneo bunge la Limuru, kaunti ya Kiambu, wanadai kuachwa nyuma kimaendeleo licha ya kuwa eneo hilo lipo karibu na barabara kuu ya Nairobi Nakuru. Wanasema miradi mingi ya serikali imekwama ikiwemo ujenzi wa soko la kisasa lililoanzishwa takriban miaka 7 iliyopita na hadi sasa halijakamilika. Kwa mujibu wa wafanyabiashara hao, kukwama kwa miradi hiyo kumeathiri shughuli zao za kila siku, huku wengine wakilazimika kufunga biashara zao kutokana na mazingira duni na miundo mbinu mbovu. Wanadai kwamba soko lilikuwa limepangwa kuwapa mazingira bora ya kufanyia biashara, sasa limegeuka kuwa alama ya kutotekelezwa kwa ahadi za maendeleo. Aidha, wameitaka serikali kukamilisha miradi iliyokwama kama soko la Rironi pamoja na barabara za eneo hilo ili kurahisisha mazingira pamoja na uchukuzi.
Ukiangalia hakuna entrance, hakuna exit. Kukinyesha hapa, hata hapa kuna mtaro hauwezi pita. Biashara zimefilisika hapa, zimeisha, watu hawakuji kununua, mtaa yetu haigrow, it is not going anywhere. Ukiangalia ni soko yetu ilianza kujengwa 2019, watu wamejenga vibanda huku, hakunanga mahali pa kupita, hata saa hii kukinyesha hakunanga mahali ya kupita.
Maji inajaa kwa hiyo daraja. Sasa mimi inanibidi nirudi nikatafute njia ingine ya kuenda. Kwa hivyo tunaomba serikali tafadhali itutengenezee hii daraja ili maji ipatiwe mahali ya kwenda.
It is very unfortunate kwa sababu nilisikia our governor akiongea akiwa kule kwa kamati ya Senate akisema ya kwamba soko yetu ya Rironi imeisha na watu wameingia. Ningetaka watu wajue kabisa Kenya yote ya kwamba haikufanyika hivyo.
Tegemeo letu kubwa, because tuko kwa highway, ilikuwa watu wenye wanapita, magari zenye zinapita, watu wenye wanatoka Western, watu wenye wanatoka Nairobi wakipita waingia hapa ndani. Hakuna gari hata moja inaweza kuingia kwa sababu ya stage, hatuna stage.
Hii iko chini juu ya barabara venye ziko, mnaweza ona tu huku hivi, hata ni sisi wenyewe tunatengeneza huku, tunakuja na mawe kiasi kiasi, tunatengeneza ili gari ziweze kupita asubuhi, kila saa, kila nini siku.